Nakusikia kaka. Ongea. Kumpeleka Fatu wapi? Hapana, mimi siwezi nikampeleka Fatu chuoni, nani chuoni. Hawezi kwenda chuo. Lazima aolewe kwa sababu yeye ameshakuwa na mchumba tayari. Ndiyo kaka. Mimi nimeshachoka na ahadi zako. Angalia kaka huku. Mtu ambaye yuko na mtu kabisa Marekani anaweza kavaa viatu vya kutoboka hivi, watu wananicheka, majirani wananicheka. Aibu kubwa kabisa, ni aibu kubwa. Sawa, najua umesikia hivyo. Umesema isubiri lini? Jumamosi ijayo. Utanitumia laki ngapi kaka? 500,000. Naweza nikafurahi sana. Vipi watoto kaka wanasemaje? Unataka kuongea na Nasibu watoto wangu? Nasibu! Nasibu yuko wapi? Nasibu babako mkubwa anataka kuongea na wewe. Anaona wapo humu ndani wametoka kidogo. Ila baada kwa sababu nimeazima simu, tutaiazima tena baadaye ili tukupigie ongee nayo baadaye. Sawa kaka, asante sana. Salamu kwa wote huko.
Aha, afadhali nimekuona. Afadhali nimekuona na unajifanya ujui.
Kuna nini? Kujua nini?
Unajifanya ujui.
Kujua nini?
Sikiliza Marcel. Wewe ni kijana mdogo sana kwangu. Sasa nakwambia hivi, uachane na Fatuma. Unanicheka kwa dharau.
Sikiliza nikwambie ndugu Skendo. Usipende kulazimisha mapenzi kwa ajili ya safari ya nchi ya tatu. Fatuma nampenda na yeye ananipenda. Na sitomwacha kamwe.
Unataka kunipanda kichwani?
Sio kichwani tu. Mpaka juu ya nywele nitakupanda.
Unajifanya sana unajua. Sasa sikiliza nakwambia. Mimi ni mtu mbaya sana na nitakuja kufanya kitu kibaya. Nakwambia neno la mwisho. Achana na Fatuma.
Kwenda huko nipishe nende zangu.
Wewe wapi? Unataka kunitania wewe?
Skendo, Skendo, usinichezee Skendo. Skendo.
Unataka kunitania wewe? Unataka kunitania wewe?
Mama!
Nitakuumiza wewe, nakwambia nitakuumiza. Achana Fatuma.
Mwache!
Achana Fatuma nakwambia.
Niache!
Ungeniacha nimuumize, ungeniacha nimuumize. Nitakuumiza Skendo.
Unapanda kiburi kwa sababu umemwona huyu.
Nitakuumiza wewe, nitakuumiza. Nitakuumiza wewe.
Sasa Fatuma sikiliza. Wewe ni wangu. Nakupenda sana.
Sio wako, sio wako, ni wa kwangu.
Sikupendi.
Utapenda.
Sikupendi.
Utapenda nakwambia.
Umekosa kazi wewe. Sha!
Dogo, achana na huyo binti.
Muone.
Wewe subiri. Nitakuonesha.
Kwa nini unalazimisha mapenzi? Sikutaki.
Sasa Fatuma sikiliza. Nakwambia taka usitake lazima nikuoe.
Kwenda huko mjinga wewe. Pumbavu, ona lolote.
Baby mwache.
Unanitishia kwa sababu ya safari kwenda nchi ya tatu.
Mwache baby, hata waseme nini mimi nitabaki kwa wangu.
Nenda kusaidia kuchota maji.
Ah!
Afadhali nimekuona we mzee. Afadhali nimekuona. Mnaotaka kuyafanya sio mambo mazuri, na mkome toka leo.
Ndugu yangu, mambo gani hayo?
Unajifanya hujui. Unajifanya hujui kitu ambacho mtoto wako anachokifanya hujui. Mtoto wako anafuatilia fuatilia mtoto wangu mimi. Eh? Mimi sitaki akome. Nyie watu watoke, mtanipeleka wapi? Siku gani nitapata kolokazi nyinyi? Eh? Mtoto wangu ana mchumba wake ambaye ana form original. Hivi karibuni wanataka kwenda Marekani. Sasa nyinyi watu watoke, ni lini mtaenda Marekani? Eh? Mimi sitaki bwana. Mwambie mtoto wangu nikimuona, mwambie mtoto wako nikimuona tena na mtoto wangu nitamuua.
Yangu, hawa ni watoto wameshakosea. Ningekuomba kitu kimoja. Sio hapa ni njiani, watu wengi wanatuona hivi. Sawa? Na kuomba tuikae chini tuyamaliza ya mambo.
Sitaki. Sitaki mimi. Kwenda huko. Kama mlichelewa kwa nini kutoka Kongo kuja huku? Sasa wenzenu wameshapata fomu, hata nyinyi mnataka kutongoza nani, kufuatilia fuatilia watu ambao wana fomu bwana. Vitu gani hivyo?
Wanangu Boleo na Ana, nadhani kaka yenu huyo hapa ambao mnamzoea tu kila wakati. Anaenda nyumbani tena anakuja hapa hapa kama nyumbani kwao tena. Kwa hiyo tushikamane wote kwa pamoja.
Sasa kaka, ile nyumba mkubwa ulimwachia nani?
Ile nyumba tumeweka mtu ambaye atakuwa anakaa mule, yani tumempangisha mtu.
Sawa.
Sawa kaka, nimefurahi sana kukuona. Tulikuwa nalala na upweke, lakini hivi nimefurahi sana.
Usijali dogo.
Sawa. Skendo, jisikie huru.
Namba.
Hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
Sawa?
Sawa kabisa.
Haya, hiyo ni kweli. Nimekumbuka. Sawa? Nadhani una mchumba wewe, mtoto wa mzee Simo kule Fatu. Kwa hiyo usijichanganye. Nataka usijichanganye. Kwa sababu gani? Ukijichanganya tu basi kesi hivyo itakuwa imeisha kabisa. Usituharibie hiyo. Sawa?
Haya baba.
Hiyo ni kweli. Haya. Sawa nangu? Sawa sawa. Na ninaombeni kabisa muwe makini kwa hilo. Sawa?
Lakini baba, ni maisha gani haya tunayoishi sisi?
Mwanangu,
Nilikuwa huko chini huko, ni mabango mengi yamebandikwa, lakini sisi hatujatoka. Au tumerogwa baba? Mbona sielewi?
Sawa mwanangu, unavyoongea unaongea vizuri. Maisha yenyewe ndo haya na mimi nashindwa kuyaelewa tunavyoishi. Ni kweli kwamba wenzetu wengi wanatoka wamebandikwa kwenda nchi ya tatu, lakini sisi toka pale tulipoanzia kesi yetu hivi imeshakuwa na miaka 5 hatujatoka. Kwa hiyo wazo langu ni kwamba mimi naona nitalitembelea hili swala, nitaenda kwanza kwa waganga wa kienyeji ili niangalie jinsi gani tutakavyoenenda, kwa maana labda kesi yetu kuna watu ambao wameizunguka au tumezungukwa. Najua majirani ni wengi hapa, unaona. Nitaenda kwenye waganga wa kienyeji niangalie jinsi gani, niwaambie tatizo kule, labda kesi yetu inaweza ikafunguliwa. Nachotaka nitaambatana na Nasibu ili twende kwa mganga.
Hapana baba, mimi sikubaliani na hilo. Kwa nini tuendelee kusumbuka tu kwa sababu ya safari ya kwenda nchi ya tatu? Mimi sijakubaliana na hilo. Tungekaa tumuombe Mungu, maana Biblia imesema kwamba hatuwezi tukatumikia mabwana wawili. Sasa leo tuwe kwa shetani, kesho tuwe kwa Mungu. Sasa hivyo tutaenda wapi? Juzi nimekutana na Skendo, nikamuuliza, akaniambia siri ya mafanikio ya kutoka hapa na kwenda Marekani ni kumwomba tu Mungu. Walimwomba Mungu na Mungu akawafungulia milango. Hivyo ameshakuwa kwenye hatua kusubiri immigration. Na sisi pia baba, tunao nafasi ya kumwomba Mungu. Tupige magoti chini tumwombe Mungu, atatusaidia na atatufungulia hiyo milango, tutafika Marekani. Sio kwenye hatua hizo ambazo umefikia kwenye eti kwamba tuende kwa waganga wa kienyeji. Mimi sikubaliani na hilo na wala siwezi nikaenda huko.
Watoto ni watoto kweli. Mwanangu, unavyoongea unaongea sawa. Kama umekutana na Skendo huko akakwambia tunamuomba Mungu kwa sababu ya safari ya kwenda Marekani na akafanikisha. Lakini yawezekana akakwambia tu vya juu juu, kindani haujui. Usifikirie wote ambao wanabandikwa pale wanabandikwa na UN au OIM eti kwamba ni Mungu ndo amewasaidia, ni Mungu. Hapana. Haujui wanakozungukia, haujui. Kama kwa sasa baba yako mkubwa huko na dada zenu huko nani, dada zako Zabibu wameenda Marekani miaka miwili sasa hivi hatujaona mafanikio yoyote kwao. Wanawaza nini? Na sisi ni lazima twende sote tufie huko huko Marekani, kwa sababu hakuna mmoja ambaye atacheka mwenzake. Kwa hiyo mimi hilo swala mimi sitalifumbia macho eti kwamba kwa sababu umekataa na mimi ndo niache. Nitaenda kwa waganga. Na kwa sasa hivi mimi naondoka nichukue fomu ndani niende.
Baba, usikubaliane na mawazo ya Nasibu. Inawezekana Nasibu amerogwa.
Yawezekana hivyo kabisa. Ni kweli na mimi simuoni sawa. Sawa, kama vile nilivyoambia mimi naondoka naenda kuchukua fomu ndani niende zangu bwana kwa waganga.
Dada, kwa nini unashindwa kumwamini Mungu? Naona kubaliana na mawazo haya baba yetu twende kwa waganga wa kienyeji. Hiyo ni halali kweli?
Kaka, utajiji kama wewe hutaki kwenda Marekani, sisi tunataka.
Kanaba, mintaba, mintaka, mintaka. Tayari, tayari umefika makaoni, umefika kwangu, nimekuona. Geuka, geuka, waifasta, geuka, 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 toa kiatu, toa, toa, toa mizimu sikisirike, toa, umechelewa, toa, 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 toa. Batakala nama, kaka, ye. Kachini, nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea. Tulia, tulia. Hakuna umefika. Yo. Hapa ndo kwa Kingi Kankita. Umefika wala hautofeli. Umefaulu. Chukua. Kaza, kaza. Ongea moyoni moyoni, shida yako inakuleta hapo, ongea hapo hapo nikusaidie. Mitao, mintakala kava, mita mitao, makarakata kachiata. Ta. Nimejua shida yako. Najua nyumbani kuna matatizo ya kutokwenda nchi ya tatu. Umefika kwa Kingi Kankita. Sasa jua kwamba hapa kuna watu wamekuzuia.
Nguvu fulani zimetawala ili usiende nchi ya tatu. Kwanza kabla kukwambia, weka ulicho nacho hapo ili miungu ikusaidie. Wai nikusaidie. Wai nikusaidie. Okay. Bwana namjua kuna kijana wako anaitwa Nasibu. Huyu ndiye anayekataa kuja hapa upate nafasi ya kwenda nchi ya tatu. Lakini umefika kwa King Kankita, utasaidiwa, wala usiwe na hofu. Umesaidiwa. Sasa hapa nakupa dawa. Kaza kaza kana kana kabara. Umesaidiwa. Shika kwa mikono yako miwili. Shika kwa mikono yako miwili. Shika kwa nguvu, bonyeza kabisa. Hiyo nimekupa hapo, itakusaidia. Wakati ukitaka kuoga, weka katika maji. Weka vizuri, hifadhi hiyo. Hifadhi. Lakini nimeona hiyo haijatosha. Kijana wangu nimekuona. Nimekuona kabisa. Leta mikono yako tena. Finya kwa nguvu. Bakaraka na kasakarta. Hiyo hapo ni kuweka chini ya mto utakaokuwa unalalia. Na uweke pamoja na fomu yako ili safari yako ifunguke, kwa maana umefungiwa safari yako ya kutoka kufika nchi ya tatu, na una miungu imesema utafika ukifuata masharti yangu. Pia kuna masharti. Na masharti mazito nataka nikupe. Kwanza kijana, kwa nini unakuwa na kofia mali hapa kijana? Ni kwamba utakapotoka hapa wala usitazame nyuma tena, na utakapokwenda usiongee na mtu yoyote yule, hawe mtoto wako, hawe babu yako. Umenisikiliza?
Ndio mkuu.
Akake baraka na kataka kasa go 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 kinyume nyume, usiharibu masharti mali hapa. Hakuna masharti kwa ajili masharti mali hapa. Please fuata masharti yangu. Hapa nipo kwa King Kankita, utapata nafasi ya kwenda nchi ya tatu. Baraka na karaka sinkana kana bala baraka na kanaka. Ah, sa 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 sa.
Mzee Simo. Kupoa. Ni nini? Eh bwana, tumetoka. Mbona hawataki kuongea na mimi? Kuna nini? Mzee vipi? Mbona umebadilika tu ghafla, eh? Nashindwa kumuelewa ni.
Rafiki yangu, kuna watu ambao wanachezea bahati zao kwa kweli.
Akina nani hao?
Fatuma anamkataa Skendo ambaye anataka enda Marekani, anamkubali Marcel watoke. Ajabu kweli.
Sio kuhusu, achana nayo.
Noela, usisahau daftari yangu.
Doifa, nataka nishauri rafiki yangu. Yaani nyumbani sina raha. Baba anataka mpaka niolewe na Skendo kwa sababu ya kwenda nchi ya tatu, na mimi nampenda Marcel kichwa kuuma. Yaani hivi sijui kama nifanyeje.
Fatuma, acha nikushaurie rafiki yangu. Unaweza ukamkataa Marcel kwa sababu ana token na ukaenda kumpenda ule Skendo kwa sababu anaenda nchi ya tatu. Ndugu yangu, achana na hayo. Kama mnapendana, endeleeni kupendana, mshikamane katika mapenzi yenu, kwa sababu maisha yanabadilika. Fatuma, mapenzi hayalinganishwi na kitu chochote. Endelea kumpenda Marcel.
Asante rafiki yangu kwa mashauri yako. Nitahakikisha mimi na Marcel mpaka tuoane. Kweli nakwambia.
Nakuaminia sana.
Habari zenu?
Fresh.
Fatuma.
Furaha tuende zako.
Fatuma.
Niache! Kwa nini unataka kuning'ang'ania? Sikutaki.
Fatuma, nakupenda Fatuma.
Kaka, hawakutaki sepa zako.
Nakupenda sana Fatuma, nakupenda mimi. Angalia jinsi mapigo yangu ya moyo yanavyoenda mbio kwa sababu yako. Fatuma! Fatuma! Fatuma!
Haya mama.
Fatuma! Samahani ma bro.
Mbona unalia?
Kuna jamaa mmoja huko ambaye ananisumbua sana, anaitwa Marcel. Naomba mumpige.
Kumpiga tu, mbona kazi ndogo sana hiyo?
Ndiyo, kwa sababu ananichukulia mpenzi wangu mimi.
Do. Mbona kazi ndogo sana hiyo? Una shilingi ngapi hapo?
Bro, mimi na 10,000.
Ongeza bana, ndogo sana hiyo.
Oya, wewe unadhani kazi ya kumpiga mtu ni rahisi? Ongeza hela.
Sasa bro, 20,000 basi.
Ama twende.
Ah, bro, samahani, samahani.
Bora nadhani
Samahani bro, naomba mnifanyie hii kazi mimi.
ongeza basi 10,000 hapo basi. Tumalize kazi. Sasa wewe una hela, unabania hela dogo.
Sasa sikilizeni bro. Naomba mumfundishe adabu na mkanye kwamba achane na Fatuma, kwamba Fatuma ni mke wa Skendo, mwambie hivyo bro wangu.
Kazi ndogo.
Usijali.
Tumalize au?
Ah, hapana, msimalize, mpigeni tu.
Kumpiga tu.
Yeah.
Mimi kwanza
Sawa bro.
poa, hiyo hana shida.
Kuna kitu ningependa nikwambie.
Niambie.
Najua mimi na wewe tunapendana sana. Na kwa sasa namshukuru Mungu sana kwa sababu ameniwezesha, yani amenipa bahati ya kwenda kusoma Kanada. Yaani nimepata mdhamini ambaye amenidhamini, amesema kwamba ananihitaji niende nikasome Kanada. Na kwa hivyo tayari una mimba yangu.
Na alichosema amesema kwamba niende na mke. Ndio mimba yetu itaenda kuzaliwa Kanada.
Eh? Ndio hivyo baby.
Ndio hivyo, na nisingependa mwambie mtu habari hizo. Sawa?
Ha! Kupendwa raha.
Niko fresh.
Ziko fresh baby.
Alafu hii hapa.
Ah, alafu hii ndio imezidi.
Hii haijatoka vizuri bwana.
Ah, wewe na wewe. Sure.
Baby. Ni kitoto kweli.
Wewe acha.
Kitoto kweli.
Niache. Ukamsalimia shetani huko wewe.
Baba, hivi ndo nini lakini? Eh? Hapo nyumbani mnanifanyia nini hivi?
Ya nini?
Skendo ametuma vulana kwenda kumpiga Marcel, lakini ndo nini baba?
Mwanangu, kupigwa kwa Marcel au kuuawa kwa Marcel huko hapa kwangu ni sherehe kubwa. Mimi ninakukataza wewe mahusiano na Marcel, mimi nakukataza, lakini hutaki kusikia. Furaha tele kuuawa kwake. Hivyo amefanya vizuri sana. Tena nisikie tena umeendelea naye au kama amekufa huko ni vizuri. Kwa sababu yeye akifa huko najua kwamba maombi yangu mimi yatasikilika.
Subiri nikwambie baba.
Skendo wewe funga. Ala, mimi nasema nataka kusema nini wewe? Kwani hutaki kunisikia?
Hapana baba, mimi Marcel ni wangu na nampenda, Skendo simpendi.
Funga kinywa. Tena unaongeza nikupige. Ala. Mbabu.
Baba, kuna nini?
Ah! Kunisumbua tu. Mbona mtanigondesha? Si dada yako wewe anakuja kunisema kwamba eti hey, Marcel ameshikwa huko, ameshikwa na majambazi, kama amendumbukiza ndani ya maji, kama ameenda wapi, kama ameuawa sijui. Sasa nashindwa kuwaelewa mimi. Ala. Nendeni huko.
Mwanangu Marcel, niseme nini mimi ili upate kunielewa? Wangekuwa huko mtoni, nishakwambia tena na Fatu. Sasa hivi umeshapata bahati ya kwenda kusoma Kanada. Unajua ni watu wangapi wanatafuta hii bahati? Kwa nini hutaki kunisikia wewe?
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini tatizo sio Fatuma. Tatizo ni baba yake. Na kwa sasa namshukuru Mungu kwa kuwa Fatuma ana mimba yangu.
Ana mimba yako?
Ndiyo mama.
Sawa, lakini subiri babako aje.
Lakini hii ni njia nzuri kwenda na wifi
Kweli eh?
Eh. Weka.
Wewe umemsupport eh? Subirieni baba yenu aje.
Fatma, subiri hapo.
Vipi? Fatu, kwa nini wewe hautaki kunisikiliza? Bado mimi naja na wewe.
Mwalimu, sikutaki na sitogeuza msimamo wangu. Hapa nilipo nina mimba ya Marcel na muda si mrefu nitaenda kwake.
Sasa sikiliza. Kuanzia wewe Fatu, Marcele, Eldoifa, nyote mtakosa.
Ha, bwana we, sijali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ni kwamba tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu kipindi kile tulipokuwa ndani humo, sawa? Mama yenu kuna jambo ambalo aliliongeaga humo ndani. Akasema hivi, Mungu waga anafanya maajabu yake. Na leo amefanya maajabu yake. Mungu ameshusha baraka juu yako. Na umepata mdhamini ambaye atakayekupeleka Kanada kwenda kusoma huko, sawa?
Sawa.
Na tumesikia kwamba tayari Fatu ameshakuwa mimba yako. Nitaenda kuongea na baba yake ili tulimalize hili tatizo ambalo liko hapa, sawa?
Sawa.
Mungu ni mkubwa kabisa. Tulikuwa tukichekwa sisi, oh tokeni mara yeye hawana nafasi hivi na hivi, lakini namshukuru Mungu sana mwanangu.
Sawa, nafikiri ndio hivyo. Kwa hiyo nataka nitoke hapa niende kuona baba yake Fatuma kule ili tuyamalize, sawa?
Baba, mimi nimeona naachana na Fatu. Nimekuja kugundua kwamba mapenzi hayalazimishwi. Mapenzi ni mchezo wa hisia ambao unachezwa na watu wawili tu baba, na uwanja wao ni moyo. Na nikiangalia kwamba Fatu ni mwanamke ambaye nilimpenda, lakini hakubahatika kunipenda. Ona kilichotokea. Naachana na Fatu baba.
Sawa mwanangu, na pole sana na taarifa hiyo kabisa nimeshaipata na tumeshaongea kule na kaka kama baba yako ameniambia kwamba tuachane nayo, tuachane naye kabisa. Alafu tukifika Marekani tutaoa. Sawa mwanangu? Tulizana tu, yote yanatokea.
Sawa baba.
Sawa, karibuni sana mzee Oredi. Nimeshukuru sana kufika hapa, ila sijui mlicho nacho ni kipi, naweza mkanihabarisha.
Tunashukuru sana ndugu. Umetukaribisha vizuri hapa kwako, ila kuna jambo moja tu ambalo tumekuja kulifuata hapa kwako. Ni kwamba taarifa naamini kwamba unayo, mtoto wako Fatu tayari ana mimba Marcel, na siku hizi hiyo taarifa ya mtoto wetu kwenda Kanada kwenda kusoma huko unayo. Kwa hiyo tunakuja kukuomba kama mzazi wa Fatu, kabidhi mtoto wako Fatu ili aende na mume wake Kanada, alafu sisi familia tutabaki tunaongea huku nyumbani.
Sawa mzee, nimekusikia. Cha kwanza nitangulize msamaha kubwa. Naomba unisamee sana, maana naona kwamba nilikuwa nimepotoshwa, kwa sababu niliwadharau sana familia yenu au familia yako, kuona kwamba nyinyi ni watu ambao mna token, hamwezi mkanifaidi kitu. Lakini tazama kwa sasa, mtoto wako sasa ndo amekuja kumsaidia mtoto wangu. Kweli sisi wazazi tuache kulazimisha watoto kuolewa kwa sababu ya safari ya nchi ya tatu. Sikujua kama nyinyi watu ambao mna matokeni mnaweza mkafika kwenye hatua hiyo na kunisaidia au kusaidia familia yangu. Nimeshukuru sana. Cha kusema ni kwamba mzee Oredi, mwelekazi wako huyo Fatu yuko hapo, mimi sina shida. Kwa hiyo waambatane tu na mume wake waende, ila sisi tubaki huku tuelewane, unipe mbuzi yangu, mali zangu niweke mfukoni na mimi nile.
Sawa mzee wangu, Kwamba hela zako zipo, mbuzi yako utapewa, ila ninachokiomba ni kwamba tuombee watoto wetu wafike salama huko wanakoelekea, na mama yetu hapa ambaye ameenda na ujauzito ajifungue vizuri. Basi.
Tusiponde muda. Kwa hiyo niwatakie safari njema watoto. Ila mzee Oredi, unajua njoka njoka siku hizi. Na hiyo itatoka nani Kanada.
Haya haya.
Kwa hiyo njoka siku hizi bwana.
Bahati za kama hatari, nakwambia. Tatisha. Nakwambia. Yaani tatisha, yaani mwenyewe utashangaa.
Baba, siku zote wa kutegemewa ni Mungu pekee. Umeona sasa umuhimu wa kumtegemea Mungu. Siku zote siri ya mafanikio ni kumtegemea Mungu tu, sio kutegemea wanadamu wala kwenda kwa waganga wa kienyeji. Jambo la muhimu ni Mungu pekee. Na
Ni kweli mwanangu, navyosema ni vizuri. Yaani hiyo ni kweli, kwa sababu naona kama vile akili yangu kama ni ilikuwa imepotoshwa na nini sijui, kwenda kwenye waganga wa kienyeji kwa sababu ya safari ya kwenda Marekani. Ila naona Mungu tu ndo anastahili kutegemewa. Fatu, ni kweli kwamba mapenzi na nchi ya tatu ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Leo umepata neema ya kwenda nchi ya tatu, Kanada. Kwa hiyo ninakuomba mwanangu, angalia jinsi umetuacha. Tukumbuke tunahitaji simu yako mara kwa mara. Cha kwanza utakachokifanya kufika huko, tutumie koloka, tununue simu ili tuwe na mahusiano na wewe mara kwa mara. Angalia jinsi tulivyo. Kila mara tulikuwa tunakula njegere, sijui nini na nini, lakini kwa sababu hivyo umeenda, naamini ya kwamba na sisi siku moja na sisi tutakula wali, tutakula nyama. Kwa hiyo cha mwisho ni kusema kwamba Mungu akubariki, abariki safari yenu, mkae vizuri huko mnakokwenda. Yesu abariki kabisa.
Sawa baba, nimeshukuru sana. Japokuwa hapo nyuma nilivuruga, lakini msimamo wangu umenisaidia sana. Kwa hiyo baba, usiwe na wasiwasi, nitawasaidia na nitawajali.
Nasibu, nye mko hapa tu.
Vipi?
Mmetoka kule kwenye mabango. Mmetoka muhimu.
Kweli? Hey!
Unasemaje?
Mmetoka kule muhimu. Ndio, mmetoka.
Ama kweli Mungu ametusaidia kabisa.
Wayeni haraka kwanza mkahakikisha huko wayeni. Hey!